Hayo ndiyo maelekezo ya msingi yaliyotolewa na waheshimiwa marais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Tanzania. Waheshimiwa marais na ndugu viongozi, sasa ni ule wakati ambapo wananchi wa Tanzania na wananchi wa Uganda wanasubiri kuwasikiliza wakuu wao wa nchi. Kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yenu, naomba nianze kwanza kumkaribisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuzungumza na wananchi. Karibu sana.
Uganda oye! Tanzania oye! Museveni oye! Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania na waheshimiwa mawaziri kutoka Uganda, waheshimiwa makatibu wakuu na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa pande zote, waheshimiwa mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na wakuu wa mikoa wengine mlioko hapa, viongozi wa chama na wananchi wa hapa na viongozi wengine wa serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wazee mlioko hapa, ndugu wanahabari wa pande zote mbili, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutuwezesha kushuhudia tukio hili muhimu sana kwa ustawi wa maendeleo ya mataifa yetu mawili. Napenda pia kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kumkaribisha nchini mgeni wetu ambaye ni kaka yangu na rafiki yetu mkubwa wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyokumbuka, hii si mara ya kwanza kwake kufika hapa Chato. Mwaka jana alikuja na nakumbuka alituachia mema kwa kuanza kujenga shule moja pale, akatoa zawadi kwa wananchi wa Nyabirezi. Na nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, shule ile iko kwenye hatua za mwisho na wananchi wa Nyabirezi wamepanga waiite jina la Museveni. Napenda pia kukushukuru sana wewe pamoja na wageni wote, lakini muda mfupi uliopita tumetoka kushuhudia tukio la uwekaji saini wa hati ya Tanzania na Uganda inayoitwa Host Agreement wa ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, the East African Crude Oil Pipeline, litakalojengwa kutoka Hoima Uganda hadi Tanga lenye jumla ya kilomita 1440 45. Uwekaji saini wa mkataba huu ni hatua muhimu sana sana katika kuelekea kuanza utekelezaji wa mradi huu, mradi mkubwa ambao ni wa mabilioni ya fedha. Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameshazungumza, takriban dola za Marekani bilioni 3.5 sawa na trilioni 7.8 hadi 8 za Tanzania kwa ajili ya mradi huu. Itakumbukwa kuwa tarehe 26 Mei nchi zetu mbili zilisaini mkataba wa ushirikiano, Intergovernmental Agreement, wa mradi huu. Aidha, tarehe 5 Agosti 2017 mimi na kaka yangu Mheshimiwa Rais Museveni tuliweka jiwe la msingi kule Chongoleani mkoani Tanga, na tarehe 9 Novemba 2017 tukaweka jiwe la msingi pale Ruzinga upande wa Uganda. Hivyo basi leo tumetekeleza hatua nyingine muhimu kuelekea kuanza utekelezaji wa mradi huu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais na ndugu wa Tanzania, mradi huu una faida nyingi. Kama mlivyosikia, bomba litakalojengwa litakuwa na urefu wa kilomita 1445, na hivyo kulifanya bomba hili liwe refu zaidi kwa mabomba yanayotumia teknolojia ya kupasha joto duniani. Hili bomba linalojengwa kutoka Hoima hadi Tanga lenye urefu wa kilomita 1445, hili ndio litakuwa bomba refu kuliko bomba lolote duniani lenye teknolojia ya sasa ya kusafirisha mafuta yakiwa kwenye joto, wanaita the longest heated pipeline in the world. Sehemu kubwa ya bomba hili kilomita 1115 zitakuwa upande wa Tanzania na zitakazobaki kilomita 330 zitakuwa upande wa Uganda. Kwa hiyo kilomita 1115 ziko upande wa Tanzania, kilomita 330 ziko Uganda. Mnaweza mkaona umuhimu wa bomba hili katika ustawi na uchumi wa nchi hizi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania, mradi huu utapita kwenye mikoa 8, wilaya 24, kata 132 na vijiji ninaambiwa zaidi ya vijiji 186. Mikoa ambayo bomba litajengwa ni pamoja na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na kumalizia mkoa wa Tanga. Mikoa 8 bomba hili linapita. Lakini miongoni mwa wilaya zitakazopitiwa na bomba hili ni pamoja na Geita, pamoja na Chato, Bukombe na Mbogwe. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa pekee wa bomba hili kwamba linapita katika mikoa 8, linapita katika wilaya 24, linapita katika kata 132. Tathmini ambayo imeshafanyika kwenye kilomita zote 1100 na 1115 za upande wa Tanzania, watalipwa watu watakaoguswa na maeneo yao, kwa sababu ukiguswa shamba lako kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 99 na kifungu namba 3G ambacho kila mmoja anastahili kulipa fidia. Kwa hiyo katika barabara hii yote patakapopita bomba, watu zaidi ya 90,000 wataguswa.
Na wale watalipwa fidia, na fidia zinazokadiriwa zinafika bilioni 21. Mradi oye! Mradi wa mafuta oye! Lakini pia patajengwa vituo, kwa sababu katika mradi huu wote kilomita hizo 1445 patakuwa na vituo. Vile vituo, maeneo yale ya vituo yatakapojengwa vitakuwa na vituo 14. Vile vituo, wale watu watakaoguswa na kituo hicho kwenye maeneo hayo, hela watakazolipwa ni zaidi ya bilioni 9.9. Mnaweza ninyi mkaona ni kwa namna gani shughuli hii ina muhimu wake, na ndiyo maana mnamuona waziri wa ardhi yuko hapa, na ndiyo maana waziri wa sheria yuko hapa, waziri anayehusika na fedha yuko hapa, na waziri wa mazingira ndugu Zungu yuko hapa, na ndiyo maana mnamuona na gavana yuko hapa, ndio maana mnamuona na mtu anayehusika na madini Biteko yuko hapa, pamoja na wanishati yuko hapa, na waziri wa mambo ya nje kushughulikia haya masuala yote ya pamoja Profesa yuko hapa, na watendaji wengine. Tanzania oye! Uganda oye! Huu mradi umeshughulikiwa kwa muda mrefu, na mimi napenda kwa dhati kabisa nimpongeze sana Mzee Museveni. Mzee Museveni amefanya mambo yasiyowezekana. Afrika Mashariki tuwe na mafuta. Tulikuwa tukisikia tu mafuta yako Uarabuni, yako wapi? Huyu mzee huyu Museveni ameyatafuta, tena ameyatafuta kwa kutumia baadhi ya wataalamu wa Uganda. Hongera sana Uganda. Kwa sababu ni kweli Mzee Museveni, haya mafuta usingeyapata Hoima, sisi tusingepata hizi faida za kulipwa, wala tusingekuwa hapa. Sasa sifahamu wananchi wa Uganda kama wanalifahamu hili, kwa sababu saa nyingine mtu ukifanya mazuri utaambulia matusi. Inawezekana labda unatukanwa, lakini wasamehe. Wewe chapa kazi, unachokifanya kitapunguzwa na kitakumbukwa katika dunia hii. Museveni oye! Hebu tumshangilie kwa nguvu kabisa Mzee Museveni. Watu wangu wa Tanzania wanaweza sasa kufaidika kutokana na juhudi zako mzee, na huu ni upendo mkubwa. Nilipokuja, tulipokutana siku ile Arusha na tulipokutana Uganda, nikakuomba Mzee Museveni, hili bomba usilipitishe kwingine, pitisha tu huku huku. Nchi iliyopigana kwa ajili ya Waganda, tuna damu moja. Ukasema mdogo wangu nalipitisha, na umelipitisha. Asante sana, Mungu akubariki sana, asante sana. Lakini ukweli kama mnavyojua, mradi umechelewa, lakini ni mradi mkubwa. Miradi mkubwa huwa inachukua hata miaka 20 haijaanza. Na bahati mbaya, wakati mradi huu wanaendelea kujadili katika pande zote mbili, pakatokea corona. Corona ishindwe kabisa na ikaregee huko, ikawa inachelewesha hata mazungumzo. Nani anapenda kufa? Kwa hiyo corona hili likaanza kukolomera mradi wetu huu wa mafuta, na ndiyo maana jana Mzee Museveni akanipigia simu asubuhi, ananiambia sisi tumejadili na wawekezaji, tumeshamaliza kifungu tunachokitaka, ninaomba tumalizie huu mradi uanze. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha mradi. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha maendeleo ya Waganda. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha maendeleo ya Watanzania. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha Waganda na Watanzania kupata ajira. Nikamwambia mzee, njoo. Akasema mimi nitakuja na barakoa. Nikamwambia hata ungekuja na blanketi ili mradi tuje tusaini.
Nikasema njoo, mradi haulali, lazima uende mbele. Mzee Museveni, asante sana, asante sana, asante sana Mzee Museveni, asante sana. Huu mradi ni ukombozi mwingine katika nchi yetu, ni historia nyingine ya pekee, lakini ni historia ya ushindi. Baada ya vita vya Kagera tulipomshinda Amini akakimbia Uganda, ulikuwa ushindi wa kwanza. Huu nao ni ushindi wa pili wa uchumi wa nchi zote mbili, Tanzania na Uganda. Watu wataona faida yake siku moja, kwa sababu kila pipa litakalokuwa linapita hapa linaacha pesa, na tumekubaliana na mkataba huu umesainiwa. Tulichelewa kidogo kukubaliana katika hili kwamba tutagawanyaje hiyo faida. Sisi bomba linapita kurefu zaidi, kwa hiyo pakitoboka sisi tutakuwa tunaziba. Mzee, lazima tupate nyingi zaidi. Tumezungumza, wataalamu wetu wamezungumza, hawakubaliani. Mzee, leo tulipokaa tu chemba dakika 5 mle, nikamwambia mzee, sisi tuchukue 60%, ninyi mbaki 40%. Akakubali. Kwa hiyo sisi faida ya humu itakayokuwa inapatikana tuna 60%. 40% inabaki kwa ndugu zetu Waganda. Jamani, hamwezi mkamshangilia mzee Museveni kabisa hapa? Mwibare nyo sebo Mkama amefanya uamuzi mkubwa, na ndiyo maana mmeona leo tumesaini. Maana yake hapa sasa pameisha, na tumesaini, tumekubaliana kwamba wataalamu wa nchi zote mbili, Uganda na Tanzania, sasa wasitucheleweshe. Vile vimikataba vidogo vidogo vya maelewano wavipeleke spidi kubwa. Tunataka matokeo, na matokeo lazima yawe chanya. Na ndiyo maana katika mkataba huu mzee Museveni amesaini na mimi nimesaini. Sasa nione wa upande wangu atakayetuchelewesha, na nina uhakika tuone sasa kwa upande wa Uganda watakayemchelewesha Museveni. Tunataka mambo katika maendeleo ya nchi hizi yaende spidi kubwa kwa manufaa ya Watanzania, kwa manufaa ya Waganda. Manufaa mengi yatakayopatikana, mradi huu utaufungua kiuchumi ushoroba wa kaskazini, yani the Northern Corridor wa kanda yetu ya Afrika Mashariki, wenye kujumuisha nchi za Burundi, Kenya, Rwanda, Sudani Kusini na hata DRC, kwa kutengeneza taswira chanya ya uwekezaji kwa kanda yetu ya Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, kwa muda mrefu bara la Afrika limekuwa muhanga wa taarifa hasi duniani, ikiwemo vita, njaa, magonjwa na kadhalika. Hali hii imekuwa ikiwafanya baadhi ya wawekezaji kusita kuja kuwekeza kwenye bara letu la Afrika. Hivyo basi mradi huu umetoa taswira iliyo tofauti na utasaidia kuondoa taswira hiyo mbaya na utawavutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza kwenye bara letu, hususan kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mradi huu pia utakuza ushirikiano miongoni mwa nchi za kanda zetu katika shughuli za utafutaji mafuta Kama ambavyo mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki unavyoelekeza katika ibara ya 101 ya mkataba huo, inahimiza nchi wanachama wa Afrika Mashariki kushirikiana katika kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi. Na ndiyo maana na sisi kwa kutumia hawa hawa wataalamu wa kutoka Uganda tumeanza kuangalia traces za mafuta katika mbuga ya Wembere, napo tunaambiwa kuna mafuta mle ndani. Kwa hiyo na sisi tukishavumbua tunaunganisha tu kwenye bomba na sisi tunaanza kuuza na kuwa mabilionea. Hiyo ndiyo Uganda tunayoitaka ya sasa, na hiyo ndiyo Tanzania ya sasa tunayoitaka. Mradi huu pia utaongeza fursa ya ajira. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza takriban ajira zaidi ya 10,000 hadi 15,000. Ajira za watu hawa ni kitu muhimu sana kwenye uchumi wa kisasa. Kila nchi inazungumzia ajira, na hii ni ajira ya watu watakaoajiriwa permanently kule kwenye bomba. Bado hujaweka mamalishe, bado hujaweka yule atakayepeleka samaki za kukaanga, bado hujaweka mtu atakaye supply mchanga, atakaye supply simenti, atakaye supply nondo. Ajira itakayotengenezwa ni kubwa. Kwa hiyo huu ni ufumbuzi pia wa tatizo la ajira katika mikoa hii minane ambayo itakayokuwa imetoka. Na mimi niwaombe Watanzania na Waganda na hasa makandarasi na watu wote tuchangamkie mradi huu. Tusije tukazubaa, mnaona wanaoajiriwa wanatoka sehemu nyingine wakati ninyi mpo. Matrilioni haya yatakayoshughulikia kwenye mradi huu yaweze kubaki kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na Waganda. Siku moja Watanzania na Waganda watakumbuka kwamba kuna mzee mmoja alijishughulisha kweli, mzee Museveni, akafanikiwa, lakini alikuwa na mdogo wake mmoja, naye aling'ang'ania kweli ng'ang'ang'ang'a mpaka mradi ukapita kwenye sehemu yake. Tanzania oye! Mradi wa mafuta oye! Mradi huu pia unatarajia kuchochea kwenye maeneo utakaopita. Mathalani kama nilivyoeleza hapa Tanzania, bomba litapita kwenye mikoa 8, wilaya 24, kata 132, vijiji 186. Ni wazi kuwa ujenzi wa bomba hili utachochea shughuli za kiuchumi kwenye maeneo hayo. Mama lishe, wenye gesti na wengine hata watapata wachumba humo humo watakaokuwa wameajiriwa humo. Nayo bado ni fursa. Hapo nimegusa eh? Hapo mambo safi eh? Haya, faida nyingine za bomba hili ni kwamba kama mnavyofahamu hivi sasa Tanzania tayari imegundua kiasi kikubwa cha gesi, na kwa sasa tunaendelea na utafiti wa kutafuta mafuta kama nilivyosema kwenye mabonde ya mto Eyasi na Wembere. Endapo mafuta yakipatikana, itakuwa rahisi kuunganisha kwenye bomba hili kama nilivyosema. Lakini endapo wenzetu Uganda, na najua wanahitaji gesi, gesi iliyoko Tanzania tutaipitisha sambamba na hilo bomba la mafuta iende ikaanze kutumika kwenye viwanda vya kule Uganda na kuleta faida kwa Waganda na kadhalika. Hayo ndiyo mahusiano mazuri. Ndugu zangu, mradi huu unatakiwa ukamilike mapema, na ndiyo maana mimi na mwenzangu tumesaini makubaliano haya ya kuhakikisha sasa vile vidogo vidogo vilivyobaki viweze kumalizika haraka, ambavyo vitahusu Port Business Agreement, Shareholder Agreement kama sijakosea, lakini pia financing agreement. Hivi Wizara zinazohusika za pande zote, Uganda na Tanzania, vikaanze kushughulikia mara moja, visisubiri mpaka corona au nini, inaweza ikaja nyingine corona ya aina nyingine. Sisi twende na mradi ili mambo yaende kumalizika haraka. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Museveni, kwa upande wetu sisi wa Tanzania tutayasimamia yote yaliyobaki ili yaweze kumalizika haraka, na tunataka huu mradi uweze kufanikiwa kwa sababu hili pia mzee liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nalo limezungumzwa. Kwa hiyo sisi tunataka likamilike haraka. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais Museveni, nipende tena kukushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kutoka kule Uganda, tena siku ya mapumziko, leo siku ya Jumapili, umetuma vijana wako, umetuma helikopta zako, umetuma ndege zako, umetua tena kwenye uwanja huu wa Chato. Hii wanaopinga kuwepo kwa uwanja huu nafikiri sasa wataanza kujifunza kwanza kwamba uwanja huu umeanza kutoa matunda. Mabilioni haya yatakayowafaidi Watanzania wote ni product ya kuwa na communication area ambayo inaweza ikarahisisha mambo kwa mpigo bila kuchelewa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana, asante sana. Nawashukuru sana Waganda wote kwa kuwa na rais mwenye vision kama Rais Museveni. Mumtunze. Matokeo ya mradi huu maana yake uchumi wa Uganda utapanda kutokana na vision ya Mzee Museveni, na sisi tumeambulia, tumepata mabilioni ya fedha. Mzee Museveni, asante sana na Mungu akubariki sana. Fikisha salamu zangu kwa Waganda wote. Ninakutakia mafanikio mema yale yote unayoyatamani kuyafanya, ukayafanye kwa ujasiri mkubwa, na Mungu ataendelea kukulinda. Baada ya kusema haya, Mungu mbariki Museveni, Mungu wabariki Waganda, Mungu ibariki nchi ya Uganda kwa kupata mafuta, Mungu bariki ujenzi wa bomba hili, Mungu yabariki mataifa yetu yote mawili, Mungu ibariki jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na Mungu atubariki wote na ninyi mlioandaa maandalizi haya, na Mungu ibariki pia Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu sasa uzungumze na wananchi hawa. Tunakushukuru sana kwa upendo mkubwa.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Karibuni tuketi.
Mheshimiwa Dr. Magufuli, nani, Rais wa Muungano wa Tanzania, mawaziri kutoka Tanzania na mawaziri kutoka Uganda, na wananchi na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa eneo hili, nawaletea salamu kutoka kwa ndugu zenu Waganda, wanawasalimia sana. Kila nikija Tanzania nakuwa na kumbukumbu za zamani na za hivi karibuni, za zamani, enzi za zamani Majina Karemani, Okuremana. Kwa lugha zetu okurema inamaanisha kushindikana. Okurema yarema. Nilisikia mzee mmoja hapo wanamuita Bigambo. Bigambo kwa lugha za huko inamaanisha maneno. Maneno. Ukisikia majina ya watu, majina ya maeneo kama hapa Nyabirezi, hii yote ni lugha zetu za hapa za Kinyankore, Kihaya, Kijinza, Kikerewe, Kiganda, Kinyoro, Toro, Kinyarwanda, Kirundi, hata Kisukuma maneno yao nayo yuko karibu karibu. Nilisikia neno moja busungu, kauliza hii maana yake nini? Wanasema inamaanisha hasira kwa Kisukuma, obusungu. Obusungu. Kwa hiyo nikija huko nakuja kwa biashara, lakini vile vile nakuja kwa culture. What do you call culture? Utamaduni. But this is a strong, I want heritage. Urithi. Nikija huko nakuja kwa biashara na shughuli za siku hizi za kisasa, lakini vile vile nakuja kwa shughuli za urithi wa watu wetu, the heritage of our people. Sasa juu ya bomba, Mheshimiwa Rais amelizungumzia vizuri na waziri. Takwimu, nimesema takwimu. Unajua, unaona Kiswahili changu bado kipo. Takwimu zote wamezionyesha. Kule waziri alizungumzia baro mapipa za mafuta 6.5 bilioni. Kwa Kiswahili mko na neno la bilioni. Unaona hamna neno. Ninataka muje huko bara tuwapatie maneno zaidi, kwa sababu kwa lugha za bara huko milioni akakaikuru, bilioni akahumbi, bilioni. Kwa hiyo baada ya kutumia maneno ya Kizungu na Kiarabu, muje tuwapatie maneno ya Kibantu hapa yako. Kwa hiyo bilioni 6.5 ambaye ndiye mafuta ambayo yanajulikana kwa sasa zinapatikana kwenye eneo ambalo ni 40% kwenye eneo ambayo liko na mafuta. The 6.5 billion is in the Albertine zone, but it is in only 40% of the area. Ile ingine bado tunaendelea kutafuta. So we are going to get more oil. Pili, kuna sehemu nyingine ya Uganda ambayo yuko na mafuta. Hii ni tofauti, sio ile Albert zone. Hii wanaita The Kadam Basin, which is in the northeast, Karamoja. Hiyo vile vile iko na mafuta. Lakini ngambo Kongo, kwenye hii bonde la Albert, kuna mafuta tayari tunayaona sisi kwenye kompyuta zetu, lakini shida ni kwamba kuna fujo huko, hawajapata muda wa kuyafuatilia. Wakati tulianza kutafuta mafuta haya, tulijaribu kufanya na Mobutu Sese Seko, bado alikuwa kwenye madaraka, lakini tukajaribu tukashindwa, tukaamua kuendelea peke yetu. Na kama Mheshimiwa Rais alivyosema, nilitumia wataalamu wetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Watu wa nje walikuwa wanatuchezea kwa sababu wakati tulikuwa tumeanza kutafuta mafuta, communism Ulaya Mashariki ilianguka. Baada ya communism kuanguka, Urusi iko na mafuta mengi sana. Sasa hizi company Urusi na sehemu zingine, republic zingine ambazo zilikuwa ndani ya Urusi, ya Soviet Union, kama Kazakhstan, ziko na mafuta mengi sana. Kampuni zile zetu ambazo tulikuwa tunafanya nazo hapa kama Shell, wakati waliposikia kwamba kuna mafuta Urusi, sisi wakatusahau. Wakaanza kutuambia kwamba mafuta kuna wasiwasi, inawezekana hayapo. But mlikuwa mmetuambia kwamba yapo. Sasa mmegeukaje? Tulikuwa tuiangalia vizuri, akasema okay, mwende bye bye. Sasa nilichofanya ni kuchukua hawa watu wengine, baadhi yao wako hapa kama yule Kasande, simama, Rubondo, Peni huyu ni wa uchumi, economics. Baadhi ya hawa vijana ambao walikuwa wamesoma chemistry, geology na geophysics, niliwachukua Imperial College London, University of Aberdeen, nilikuwa nimejaribu kuwachukua hata Romania wakati ilikuwa bado, na Algeria, wakasoma masters ya petroleum studies. So, wakati waliporudi ndio waligundua mafuta, wanaita kugundua, ndio waligundua hayo mafuta. So kwa hiyo baadaye tukazungumzia mafuta tuliyagundua mwaka 2006. Sasa imekuwa kwa miaka 16 tunavutana na hizi kampani za mafuta. Lakini ingawa tumechelewa, tumejifunza zaidi. Sasa tunajua kila kitu juu ya mafuta. Kwa hiyo leo watu wangu walikuwa wanavutana nao sana juu ya kodi hivi hivi. Baadaye nikaingia nikasema, hizi kodi mnazogombania ni ngapi? Ni pesa ngapi kwa miaka 20, 25?
Penny, emisoro emwabe nimugamba, mukagamba ngu omusoro nzingaha, emyaka 25 zikaba zizingaha. Esente tugenda kuferwa. Ezo orikwijuka. She can speak there, she can speak there. We are speaking in Kizinza here. Tunaongea Kizinza.
Okay, I didn't understand his question, first of all.
Bakanu bagamba esente zimani mu Rwanda zikaba zizingaha.
Okay, Your Excellency, your question is not so clear, but
Ezimwabe nimurwanira na ba company.
okay. Okay, first of all, I'm sorry I was speaking in English. First of all, they came and said,
Nitakutafsiri, ataongea kwa Kiingereza nitamtafsiria.
okay, they came and said the price environment is very low. They are not able to proceed with the projects because
No, no, no. The amount of tax that we gave up.
We gave up, I think, because we wanted $167 million.
A total of over what period?
Well, this was supposed to be instant, a one-off payment.
Yeah.
But we ended up,
But total over the 25 years.
well, over the 25 years, what we have given away, I would say, at a price of $50 per barrel is close to $800 million over 25 years.
Okay. Asante. Asante sana.
Thank you.
Sasa hii ndio nilikuwa nataka. Walikuwa wanagombania hizo kodi ambazo baada ya miaka 25 kujumulisha zingekuwa milioni 800 dollars. Lakini huu mradi kwanza investments peke yake sijui kama mnajumulisha na bilioni hizi nne za hapa Tanzania, but it's 16 billion investment peke yake. Kujenga bomba, kujenga nini, kujenga hii kujenga peke yake ni bilioni 16. I don't know whether they include the one of Tanzania or only Uganda. It is both. So just to develop, kujenga bomba, refinery, nini, nini, kwa Uganda and Tanzania, it is a total of 16 billion dollars. This does not include what we earn. Does not include what we earn. It is just what they invest. So, niliamua kwamba kuchelewesha mradi huu kwa sababu ya zile 800 sio jambo la akili, kwa sababu tunazungumzia juu ya mafuta bilioni barrels bilioni 6.5. Hii ni 40% of the area. Kuna uwezekano tunaweza kupata mafuta zaidi. So this 6.5 billion kwa lugha za sijui kwa Kisukuma, lakini kwa lugha za zile zingine kama Kihaya au Kinyambo au Kinyankole tunasema kutembura. Orikumanya kutembura noha? Nomanya kutembura? Ijo bagambira kutembura. Za mzindara. Unajua wanajua lugha yangu hao watu. Kutembura. Okutembura nenki?
Kujenga Kutembura maana yake ni kuanza kulima shamba jipya.
Absolutely. Pioneer in English. Webale muno noruga nka?
Kanyigo Kashenye.
Noruga Kanyigo?
Kanyigo.
Kare, webale muno.
Webale sebo.
Kare. So, niliwashauri hawa kwa Kiswahili tunasemaje? Unaona Kiswahili hiki kina uhaba wa maneno. To something new. Kama unaanza shamba lipya, kwa sababu ukiwa unalima porini mara ya kwanza ndio tunasema kutembura. Ukija kulima baadaye mahali umeshalima, hiyo ni tofauti. We don't say kutembura, we say okutabira kuban. Kwa hiyo hizi 6.5 billion wacha tuzitumie kutembura. Tuanze, kwa sababu hii ni industry mpya, lazima tuingie. Hata tukipata hasara hapa na pale, tunakuwa tumeshaingia. Na tukishaingia tutajifunza, tutapata pesa za kuanzisha vitu vingine na tutafanya mambo yetu vizuri zaidi kuliko kubaki hapa without moving forward, without moving backwards. So ndio sababu hao watu wangu ni wakali, niwafundisha vizuri, wakali, walikuwa wakali kwa wazungu, which is good. So this time I found myself being a mediator between our watu vijana na wale wa makampuni. So I'm very glad that we have compromised. Kuna mambo fulani unaona sio lazima, lakini kama if they insist, basi wacha tuendelee, wacha tuanze, wacha tutembure. So once we kutembura, the rest will follow. Wakati nilikuwa hapa safari ile, niliwaelezea experience yangu kwa miaka hii zaidi ya 50 ambayo imekuwa kwenye uongozi wa shughuli za vijana na shughuli za taifa na shughuli za mapambano. Kule kwetu Uganda, shida kubwa ilikuwa watu kulala. Wale Waganda wenu walikuwa wamelala, walikuwa wamezoea maisha ya kufanya shughuli za chakula peke yake, walikuwa hawajui shughuli za kuleta pesa. So kilimo, kama mnavyojua, Uganda ni nchi yenye rotuba, iko na maji mengi, iko na ardhi nzuri, lakini watu walikuwa wamelala, walikuwa hawafanyi shughuli za kuleta pesa. Hata kwenye hesabu ya watu ya 2014 manyumba 68 kwa mia, 68% kwenye yenye manyumba walikuwa wanafanya shughuli za kufanyia chakula ya tumbo peke yake. They call it subsistence farming. I don't know the situation in Tanzania, but there it has been a problem. So, kwa hiyo hatua zangu zaidi kwa hii miaka yote Zimekuwa za kuwa to wake them up, to wake up, kuamsha. Aha. Na sasa wameanza kuamuka kutoka kwenye usingizi. So hapa nataka Watanzania na wa East Africa mnisaidie vile vile. Wakati Waganda wameamuka, uzalishaji wa mali umekuwa juu sana. Mahindi, sukari, maziwa, ndizi, kila kitu. Big, big, big surplus now, big surplus, big surplus. I'm sure it is I don't know the experience of Tanzania. Sijui kama mko na walalaji hapa, I don't know. Mimi nilikuwa na wengi kule kule. So wakati wa Afrika wakiamuka, jambo la soko litakuwa jambo kubwa sana. Kwa lugha za hapa nilisikia, napenda kuweka television za Tanzania. Kuna TV moja wanasema TBC, TBC1, naweka pale nasikia. Kuna majina ya hao watu wetu hapa. Rwakatare. Ukisikia neno Rwakatare, Akatare means soko. Inamaanisha alizaliwa siku ya soko. Rwakatare. Kwa hiyo jambo la Akatare, soko, ni muhimu sana. Tutakuja kupata muda tuzungumze jambo na Rais Magufuli na chama cha CCM ili jambo la kuunganisha soko zetu kusudi wafanyabiashara wapate urahisi kwenye biashara zao, kwa sababu wafanyabiashara wakifanya shughuli na hawapate soko wataanguka. It will be a big problem. Juu ya gawana hii mambo ya mafuta, ndugu Rais alielezea kwa hizi lugha za hapa za kwetu. Nadhani mmewahi kusikia hawa Wahaya wanatumia majina ya Karumuna. Karumuna. Murumuna